Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kwa mara nyingine tena tupo Kinesi hapa kwenye pambano la Dar Boxing Derby. Nipo na miongoni mwa mabondia ambao wametoka kucheza hivi punde. Ataweza kujitambulisha amecheza na nani na matokeo yapoje. Na tuanze na majina yako.
Naam, naitwa Hamadi Omar Furahisha, nimecheza na mchezaji mpinzani wangu Max Mushi, anajiita Tembo Milimani. Nikamwambia atakutana na mfupa wa sokwe, kakutana nao leo kweli, kapigwa kwa majaji wote. Hamna mtu asiyepinga.
Hamadi Furahisha, umeibuka na ushindi siku hii ya leo, pengine siri ni ipi?
Sasa ni mazoezi. Nipo na kocha wangu Haji Pela, namkubali kuliko kitu chochote. Yaani baada ya Mwenyezi Mungu, mamangu mzazi anafuata kocha wangu. Kwa sababu naye kocha ni mzazi, lazima umtii na kila kitu. Mimi napenda kuambia kwamba bwana, mazoezi ndio kila kitu. Ufanye mazoezi kwenye ringi pale utaona jambo la kawaida tukifanya mazoezi. Lakini ukifanya mazoezi kuchunga njunga utakuwa unapigwa tu kama hivi nimempiga mimi Max Mushi. Kaniita mimi dada ya kazi. Mwisho wa siku alikuja kukuta pale akajua mwenyewe. Kapigwa kama ngoma. Kapigwa kama ngoma. Max Mushi ni mtoto mdogo hawezi ngumi.
Pengine Hamadi Furahisha baada ya kuibuka na ushindi, promoter Meja Semunja amesema amepokea simu kutoka uongozi wa JKT Mbweni na wamesema wanakutaka. We, habari hii umeipokeaje?
Kwa mimi sishangai sana kutoka mimi mwenyewe pale nimekaa sana Mgulani na wao wanipenda hapa Mgulani pale nimekaa pale nimeweza mkataba wameshindwa kunipa kazi. Kama na wao kweli wananipenda mimi nikatumikia au sio wanipe kazi. Mimi nachotaka ni kazi. Ndio nikaachana mambo ya jeshi kabisa. Na fight na kocha wangu huku. Ninachokipata iko naridhika. Umeona bwana, kama kweli wananipenda mimi akanitumikie au sio akanitumikiishe, wanipe kazi, sio kingine, ni kazi tu. Sina nachotaka ni kazi.
Pengine wito wako ni upi kwa vijana kuhusiana na mchezo wa masumbwi?
Mchezo ndo kama hivyo, mchezo ni amani, furaha, mchezo unakutafutia unakupatia ajira ndo kama hivi. Mwisho siku leo ametoka Meja Samunya kanambia mimi nimeenda kuripoti Mbweni. Ndo kama hivyo. Kila mtu awe na uchungu wa nini wa kitu, sio uchungu wa fitina, uchungu wa mazoezi, kufanya kitu vizuri na kufanikiwa kufanya mwisho siku kupata kazi kama hizo.
Shukran sana.
Asante sana. Ila nataka kuambia ndugu zangu wa Yombo Dovya, makabila site, wanangu wa Ahbabi Rasuli wote, umekuja kunisapoti, nashukuru sana. Nyumbani nimekuja kuwakilisha. Nawapenda sana.
Shukran sana. Kocha, njoo tuzungumze.
Alitamba sana ndugu yetu, akajiita tembo wa mlimani. Alafu tukamwambia sisi majangili tunakuja na shaba. Shaba kakutana nayo, mwambie na bado akitaka tena tupo tayari muda wote.
Shukran. Mtazamaji wa Jemedari TV, huyo ni Hamadi Furahisha, nipo na kocha wake. Kocha, tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Haji Pera kutoka Yombo Dovya. Mchezaji wangu yuko vizuri na sisi tulimwambia tu Max Mushi kwamba maneno yale alikuwa anajiita tembo wa milimani amekutana kweli na mfupa wa sokwe. Sisi huwa hatuvumi lakini tumo yani. Umeona? Kwa hiyo tumemuonyesha uwezo na yeye mwenyewe kaona na majaji wenyewe wamekiri kwamba Hamadi ndo bingwa.
Pengine wewe ni kocha wa Hamadi Furahisha na imetoka nafasi ama imetoka taarifa kutoka Mbweni JKT aende kuripoti. Wewe ukiwa kama kocha umejisikiaje?
Mimi nimeshukuru sana kupata nafasi hiyo, lakini sisi tunachoomba kwamba Hamadi amekaa sana JKT zaidi hata miaka miwili na ajira kupata. Sasa sio tena aende akakae kule alafu baadaye nakuta hamna. Kama hao wamempenda basi wampe ajira kama wale ambao walienda depo bila kupitia Mbweni. Wamchukue wampeleke depo, wamwache afanye mazoezi. Sio aende akakae ashindwe kufanya mazoezi alafu kiwango kizidi kishuka yani. Kwa kama wamempenda kweli, sisi nashukuru kwa sababu anatafuta maisha. Wampe ajira kwa sababu ameshakaa JKT sana. Umeshaona, lakini ajira hajapata. Kwa ajira yake sasa hivi ni mikono yake. Kwa hiyo sio tena atoke ende kule akakae tena. Alafu nakuwa haisaidii. Kwa kama wao wametaka kumpa ajira, ndio nashukuru kwa sababu huyu namfanyisha mazoezi ili apate mafanikio. Mafanikio hatuwezi kuyakataa, lakini tunachoomba kwamba wasije wakaenda wakamweka kule alafu baada ya kiwango kupanda kikashuka zaidi. Kwa kama wao wamempenda, wamwache afanye mazoezi, ikifika siku ya game ataisha JKT, lakini wanachotakiwa ni ajira.
Shukran sana kocha.
Haya, asante sana.
Na hapa nipo na miongoni mwa mdau wa Hamadi Furahisha. Tuanze na majina yako.
Ya, kwa jina anaitwa Yusuf Ibrahim Bani. Kwanza tutoe pongezi kwa ndugu yetu, pia shukrani za dhati ziende sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, maana bila yeye sisi tusingekuwa machampioni leo. Kikubwa kwamba cha kumpongeza ndugu yangu aendelee kufanya bidii za mazoezi kama alivyoendelea kufanya mazoezi na leo tumeibuka machampioni kwa uwezo wa Mungu. Mungu maana yeye ndo akushukuriwa. Kingine tutoe support kwa ndugu yetu ambaye amempa fursa kesho kwenda Mbweni. Sisi tunatoa kama ushauri tu kama wadau wa boxer, pongezi ziende kwake, fursa zijitokeze, wadau wako wengi, lakini tunamwombea ndugu yetu ampokee na amuoneshe njia, maana kuna wengi wameenda mwisho wa siku wakaishia kupotea. Sisi tunatoa changamoto na shukrani kwake kwamba ndugu yetu akifika pale ampokee, amuoneshe njia, imadi tutoboe kesho na kesho kutwa mambo mengine yaendelee. Sina mengi yani.
Shukran sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, huyo ni Hamadi Furahisha, kocha wake Mfupa Soko aka pamoja na Haji Pera ambaye ni kocha wake na wadau wake, ambaye kwa namna moja ama nyingine ametoka kucheza hivi punde na ameibuka na ushindi dhidi ya Max Mushi kutokea kule Pugu Mnadani, Tembo wa Milimani. Na kwa namna moja ama nyingine kutokana na ushindi aliopata, imetoka taarifa kutoka Mbweni JKT kuwa aende kuripoti siku ya kesho kwa ajili ya kupata njia ambayo itamfikisha kwa namna moja ama nyingine katika hatua za mbali zaidi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Ahmed Sefu. Endelea kufuatilia Jemedari TV na Peak Time Media.